Mami karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Susan Boke. Niko na ushuhuda pastor. Kuna watoto wangu wawili walikuwa wanakunywa pombe mpaka wanaenda kuokota mahali wanalala. Nilikuja hapa nikawatolea sacrifice 12,000, nikakwambia waombee. Walikuwa wana bibi, walikuwa wanakunywa pombe tu. Lakini Mungu amenitendea muujiza hawa vijana. Kuna kijana mmoja kidogo nilikuwa nimesukia nimekaa naingia. Niambia mama, mimi ninataka kuoa. Ananionyesha kwa simu, unaona bibi yangu ndio huyu, mimi nataka kuoa. Mimi nafikiri ni mchezo. Akakuja akaniambia mimi mwezi wa 8 niko na harusi. Nafikiri ni mchezo. Kafika mwezi wa 8, vitu vikaanza kuandaliwa.
Bado unaona ni mchezo tu.
Akapata msichana, nafikiri ni mchezo. Sasa kufika mwezi wa 8, ananiambia mwezi wa 8 tarehe 6 niko na harusi.
Bado ni mchezo tu.
Sasa mimi nashangaa, kuniambia waacha kuanzia barua zinaanza kuandikiwa, zinapewa watu. Nikafikiri ni mchezo. Sasa nikastukia ananiambia mwezi wa 8 msichana anakuja. Mimi nimepata msichana na hii mitandao ya simu kutoka Amerika. Nataka kuoa msichana kutoka Amerika.
Bado ni mchezo.
Mimi nafikiri ni mchezo. Mimi nikasema tu, asema wewe jiandae, lalika watu. Tarehe 26 mgeni anaingia. Kufika tarehe 26 hiyo tukajiandaa.
Muamerika, Muamerika.
Nilichinja ng'ombe kubwa na mbuzi mbili mpaka kuku, watu walikula mpaka wakaangalia. Msichana ambaye aliingia kila mtu akashangaa. Maana nilikuwa nakuja kwa hii kanisa watu wananicheka, naenda kwa mashetani.
Utende miujiza.
Mimi nikawa nasema hata kama ni mashetani, hakuna mtu naomba nauli au nipe niendee kwa hiyo kanisa. Lakini Mungu amenitendea maajabu. Huyo msichana vile aliingia, kila mtu alishangaa. Akakuja akaingia, nikafanya harusi, wakafunga ndoa na kijana. Kachicha
Ng'ombe zikachinjwa, watu wakala vizuri.
wakawaona vizuri. Mimi akaniambia mama, huyu ndio bwana yangu. Akaniambia kuanzia leo sitaki uende mahali popote, hata unafanya kazi ukae. Mimi ndio nitakuwa nakutumia pesa, unakula na mfanya kazi nimekuandikia.
Ukule.
Mimi ndio nalipa. Huyo asitaki ufanye kazi yoyote. Sikuamini. Huyo kijana mwingine, niko na vijana watatu. Mmoja tu ndio alikuwa na bibi lakini hakunywi pombe. Huyu wawili alikuwa naye hajaoa. Akaniambia huyu kijana sijatoka hapa kabla hajaoa. Yeye akatoa mali, msichana ameoa hii mwezi wa 9 ameleta bibi.
Kijana wa pili pia.
Wa pili.
Mwambie mwenzako sacrifice.
Nilikuwa silali.
Hata kama ninawaambia nendeni madhabahuni unapuuza, wengine watashuhudia na unasikia tamu.
Na huyo kijana nilimpeleka mpaka Mombasa mara 2. Nikaenda mara ya kwanza nikatoa sacrifice 12,000. Tena nikarudi mara ya pili tena nikatoa 12,000. Nikakuja hapo Soneka kwako tena nikatoa 12,000. Mungu amenitendea maajabu na nashukuru sana. Mimi mwenyewe tangia nilikuja kwa hii kanisa nilikuwa na presa, sukari, alisa.
Presa
Sikukuwa natoka kwa kitanda mahali nimelala.
na sai.
Hakuna dawa na meza na sijawahi kulala kwa kitanda tangia nilikuja kanisa.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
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 Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ame. Solo guitar wewe.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda
Nyonga guitar. Baba ametenda mema, Masia ametenda mema.
ametenda ametenda.
Hallelujah.
Alikuwa anapiga maandazi, anakunywa pombe, akimaliza anaenda kunywa pombe. Saa hii nyumbani nyumba anachenga. Anachenga nyumba ya maana hata utaamini. Anachenga saa hii nyumba, huyo bibi ameoa ndio anatuma pesa, anatengeneza nyumba, anachenga.
Jesus is a mighty God. My Father is a mighty God. Nyasaye is a mighty God. Hallelujah. From zero to something.
Huyu wachua rali na sacrifice hiyo unayotoa iwezi pita bure, imenitendea maajabu kwangu. Hata watu wanashangaa.
Walikwambia unaenda New Life unafanya kazi bure.
Walikuwa wananiambia unaharibu pesa, unatembea unaenda kwa mashetani, hiyo ni kanisa ya mashetani.
Wanaambia watu. Sasa wameona umepata mkaza mwana mu Amerika.
Nikasema wacha niende. Mimi nikasema nimepata msichana kutoka Amerika ambaye ameniweka sawa.
Sasa kula kuku mpaka ushibe.
Amen.
Usifanye kazi nzito. Ukienda kwa exercise ufanye exercise kwa bafu kidogo kidogo kidogo.
Nakula kile nataka.
Rudi upumzike. Maadui yako washangae ukiinuliwa. Waliokucheka wafunge macho. Wafunge macho ukiinuliwa. Sema yes. Kijana wa kwanza amefanya harusi, aliyekataa kuoa. Amekwambia niko na harusi.
Nalia manyumba nilikuwa nimechenga nyumba mimi mwenyewe, manyumba inakaa bure.
Su Yesu ni mzuri sana.
Nalia lakini nimelia Mungu amenitendea maajabu. Sasa hii nimepata watu kama wana wawili kwa miezi miwili.
Uzuri anafanyiwa, anatendewa live kwa runinga.
Kwa
Wanaoongea wasikie hiyo.
miezi miwili.
Wataka nini hapa?
Mungu aliyo juu, ukiamini atakutendea maajabu.
Damu ya Yesu.
Ukiamini.
Mwanangu, utatoka hapa na kile unachotaka. Nitaitaja na utaipokea. Nitaitaja na utaipata. Baraka ndio hizo. Baraka ndio hizo. Baraka ndio hizo. In the name of Jesus.